Huo fire. Yes, haya. Ndo hawa sisi hapa ikiwa ni 18th of October. Unajua tunafanya nini? Ile siku sisi tumeibrand tunaitaga Lucky Dube Day. Because siku kama hii 2007 kuna watu tu walikuwa na umbwakni wakaamua this is where Lucky Dube safari yako inaishia. Sawa? Wakamkanga watu watano na walifungagwa wote by the way. Sasa leo tukiongelea Lucky Dube, wale hamjui Lucky Dube mmekuwa mkipitwa na dunia. Mnasikiaga nobody can stop reggae, mnashangaa hiyo word ilitoka wapi? And all lipa things. Lucky Dube alizaliwaga 3rd of August. Sawa sawa, 1964. Growing up yake yote ali grow under the apartheid regime. Sawa sawa, pale South Africa. Na haikuwa rahisi, ilikuwa ngori sana to at some point Lucky Dube was a slave. Grow kwake akiwa na mabrother zake wawili ilikuwa Ocha, juma zake alikuwa peleka Ocha. Wabaki na nyanya yao, yeye aende mtaa kutafuta. Sawa sawa. Hivyo ndo aligrow akiwa huko Ocha. Then Lucky Dube akamake it in life, akapambana akapambana akiwa tu huko Ocha, akiwa shule anachukua gitaa za walimu anapiga inakuwa. Then akaanza kuimba muziki. Hakuanza kuimba reggae by the way. Lucky Dube akaimba muziki tofauti. Ndio kuja sasa akaanza kuimba reggae. One great thing about Lucky Dube kuimba reggae, the first song that was ever played in South African media that spoke about apartheid ilikuwa ya Lucky Dube, ilikuwa reggae. Akiuliza wasee, "Everybody hates apartheid, why do you love it? Eh? We gotta live together as one." Sawa sawa. One thing that stood out to Lucky Dube ni ati despite all the racism and hate alireceive akigrow, vile alimake it kama Lucky Dube hakuwahi kubeba kisasi na mtu ama ukasirikia msee. Aliamua let bygones be bygones, let us live together as one, tusukumeni hii kitu pamoja. Na Lucky Dube was an ambassador of peace and unity ya dunia mzima. Kukuwa mtu unaimba reggae na wewe sio Mjamaica na ukubaliki kwa dunia, it's not easy. In fact, Lucky Dube ndo mtu wa kwanza ali break from Africa ile kabisa you can feel. Mpaka wa Jamaica walikuwa na mrank, wanamuita kwao wapige ma concert. That tells you you must be extraordinary. You must do things your way. And number two, never lose your identity. Lucky Dube hata kucheza reggae yake inakuwaga na feeling fulani ya kizuluzulu, unasikia ki South Africa inaingia kwa reggae zake because he kept his identity and his originality. Na hiyo ndio kitu watu walimuidentify nayo. To date, we celebrate Lucky Dube because of that. Ali stay true to who he was. Wewe sasa uko hapa, challenge ni kwako. Lucky Dube died but his music lives within us. You listen to the lyrics, zile vitu wanasemaga politicians siku hizi wana campaign na muziki ya Lucky Dube, but do they understand the lyrics? Wewe mwenye unasikiza reggae, do you understand what Lucky Dube used to sing about? Hiyo ndio inakuja kwako. Do your research. The legend lives on through we Muo Life.